Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na pia tufollow leo kwenye Instagram kama @jrmtitatv TZ, na tuna akaunti mpya ya Instagram kama @jrmtitatv, na kote kwenye TikTok tunapatikana kama JR Mtita TV, na Facebook tunapatikana kama J&R Mtita TV. Hiyo ni Facebook page. Tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo baadaye kidogo nitakupa habari zao kamili kuhusiana na J&R Mtita Unisex Saloon. Leo nataka nikupe vile ambavyo Yanga wako kwenye ufalme wao ya ligi kuu 2022-2023, yani ufalme wa Yanga kwenye ligi kuu 2022-2023. Sasa katika unbeaten ya michezo 49, Yanga mpaka sasa imecheza michezo 12 ya NBC Premier League bila kupoteza mchezo wowote. Katika michezo 12 imefunga mabao 23, imeruhusu mabao 6, imetengeneza pasi za mabao yani assists 19. Magoli ya faulo mawili yani ya Juma Shabani pamoja na Aziz Ki, lakini pia mabao ya rebound ni bao moja la Faisal Salum aka Feitoto. Mabao ya penalty walipata penalty mbili, lakini moja akakosa, ikiwa Mayele alipewa penalty akakosa, Morrison yeye akapata. Yanga imecheza michezo 12 ya ligi ikishinda mara 10, sare 2, haijawahi kupoteza mchezo wowote ndani ya ligi kuu Tanzania bara, yani NBC Premier League. Katika michezo 6 ya nyumbani imeshinda mara 4 na sare 2. Hiyo ilikuwa dhidi ya Simba ambapo Yanga ilikuwa nyumbani, ilikuwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Stadium Dar es Salaam. Lakini pia mchezo mwingine na Azam pia ulikuwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Tunaweza kusema Yanga ndio timu pekee iliyoshinda michezo yote ya ugenini mpaka sasa, ikiwa katika michezo hiyo 6 yote wameshinda, yani michezo yote 6 wamepata ushindi. Hakuna hata mchezo mmoja ambao wamepoteza au kutoa sare kwenye michezo ya ugenini. Na hii ndio rekodi ambayo wametengeneza Yanga dhidi ya top 4, yani kwenye ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League, wale ambao wako top 4. Yanga ilicheza na Azam walitoka 2-2, hiyo ni sare. Yanga walicheza na Simba ilitoka sare ya 1-1, lakini pia Yanga ilicheza na Singida Big Stars ambapo Singida walipigwa goli 4-1. Lakini pia tunaona katika orodha ya wafungaji Yanga pia wanafanya vizuri, ikiwa kuna wafungaji takriban 6, tukianzia namba 6 ni Shomari Kapombe ambaye ana goli 1, namba 5 ni Bernard Morrison akiwa na magoli 2. Katika kikosi cha Yanga mfungaji mwingine ambaye anashikilia nafasi ya 4 kwenye kikosi hicho ni Bakari Mwamnyeto ambaye ana goli 2, lakini pia Stephane Aziz Ki ameshika nafasi ya 3 akiwa na goli 2 katika kikosi cha Yanga. Lakini pia katika klabu ya Yanga ambaye ameshika nambari 2 kwa magoli ni Faisal Salum aka Feitoto mwenye goli 4, na namba 1 imeshikiliwa na Fiston Kalala Mayele akiwa na goli 10 mpaka sasa hivi, na ameingia kwenye vita kubwa ya ushindani wa magoli katika ligi kuu msimu huu pia. Lakini pia wale katika kikosi cha Yanga ambao wametengeneza assists bora, namba 4 ni Khalid Aucho alotengeneza assists 2, namba 3 ni Faisal Salum Feitoto alotengeneza assists 2, namba 2 ni Joyce Lomalisa ambaye ametengeneza assists 2, lakini pia namba 1 ni Moloko ambaye ametengeneza assists 3. Lakini pia katika kikosi cha Yanga nyota kuangaliwa zaidi sasa hivi ni Fiston Kalala Mayele ambapo mpaka sasa ana mabao 10, japokuwa alipata penalty moja akakosa, ana assists 1 na pia ana hat-trick 1. Na kama unakumbuka, Fiston Kalala Mayele kwenye michezo mitatu ya mwisho ya Yanga amefunga mabao 7, ndani yake kuna hat-trick 1. Tuone mchezo unaofuata, labda Mayele pia ataweza kuongeza magoli mengine na kusababisha ugumu kwa wafungaji ambao wanamfuata. Mimi na wewe hatufahamu. Komenti yako kuhusiana na kikosi cha Yanga, kama kuna rekodi yoyote ambayo sijaiweka hapa, basi comment hapo chini ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali. Tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo sasa hivi kuna huduma bora kabisa imeongezwa kwa wakazi wa Kigamboni Shangwe. Kuna saluni mpya pale Shangwe. Huduma ambazo zinapatikana Shangwe ndizo huduma ambazo pia zinapatikana pale Buguruni Rozana mkabala na koti za Polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani, kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni na Kibada Kigamboni, kila siku katika wiki kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku. Unaweza kuwafuatilia leo kupitia Instagram kama @officialjrmtita_unisex. Uwe na siku njema. Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.